Shukuru Jehova, uanze kualika ufalme wa Mungu. Jehova Nisi, Jehova Jireh, tuko mbele zako, tunakuinua, tunasema Baba unastahili. Mbele zako tunainama asubuhi ya leo, mbele zako tunainama Jehova Nisi, mbele zako tuko tunakutukuza, jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Ee Bwana uliye mbinguni, tuko mbele zako, tunasema ni asante kwa asubuhi ya leo, tunasema ni asante kwa neema yako. Yesu mwana wa Mungu, tunaalika ufalme wako ushuke kwetu, ufalme wako tutawale, neema yako na kibali, uwezo, nguvu na hata mamlaka ziwe sehemu yetu Jehova Nisi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuko mbele zako leo, tunakuinua, tunaliinua jina lako, tunasema Jehova unastahili, neema na kibali mbele zako Baba, tunakuinua asubuhi ya leo, tunajua kwamba ni wewe tu. Tumekuja mbele zako Bwana Yesu, tunaomba msamaha wa dhambi, tunaomba msamaha wa makosa, tunaomba msamaha wa matendo maovu, tunaomba msamaha yale ambayo tumetenda. Wengine wetu ndani ya fikira zetu tumekaa na roho ya chuki, tumekaa na roho ya kutosamehe. Wewe Yesu mwana wa Mungu, tunakuomba leo Ebeneza, tusamehe, tusamehe, tusamehe. Neema yako na kibali juu yetu, neema yako na kibali kwa maisha, neema yako na kibali Baba, tunakuita asubuhi ya leo. Ee Bwana uishie milele, wewe ambao unatawala mbingu na nchi, tuko chini ya miguu yako Bwana, wewe ambao unanyesha mvua kati ya watu walio waovu na wazuri. Mioyo yetu tumeiachilia mbele zako, mioyo yetu tumeiachilia mbele zako, mioyo yetu tumeiachilia mbele zako, mioyo yetu tumeiachilia mbele zako. Wewe Yesu simba wa kabila la Yuda, wewe ambaye ni nyoka ya shaba, tumeingia katika miguu yako asubuhi ya leo. Ee Bwana Yesu, tunajua kwamba wengine wetu sio watakatifu mbele zako Jehova, lakini tunaomba kibali, tunaomba uwezo, tunaomba nguvu, tunaomba mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Mungu wetu Baba, ninaomba siku ya leo Ebeneza, ukaweze kusikia kilio cha watu wako, neema yako na kibali itawale. Hakuna Mungu mwingine Baba aliye na uwezo zaidi yako. Tunafahamu wewe Baba yetu, wewe ambaye Bwana unaokota hata wale ambao hawastahili, unawaleta mbele zako Jehova, unawafanya kuwa watu wa heshima, unawafanya waheshimike Bwana Yesu. Mbele zako tumeingia asubuhi ya leo, jina lako litukuzwe Ebeneza, jina lako liinuliwe Jehova Shama, jina lako liabudiwe milele. Wewe King of Glory, mfalme wa wafalme Ebeneza, tunaliinua jina lako milele Jehova Shama, Jehova Jireh. Ni nani aliye kama wewe Baba? Wewe ambaye Jehova Jireh haujawahi chelewa Bwana Yesu, haujawahi shindwa Ebeneza, ulio na macho makali Baba yanayo na uwezo wa kuona Bwana Yesu hata chini ya bahari Ebeneza. Tumeingia mbele zako asubuhi ya leo, tunaingia katika malango yako tukiwa na shukurani tele Jehova, kwa ajili ya uhai asubuhi ya leo, kwa ajili ya afya asubuhi ya leo, kwa ajili ya neema na kibali. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Hata kama Bwana umekasirishwa na watu wako, Jehova unatusikiza mbele yako. Yeyote Bwana Yesu anakuja mbele yako asubuhi ya leo Jehova Shama, na aliye na ugonjwa wowote ndani ya mwili, mwingine ako na mwiba ambao umemdunga, ninaomba kwa jina lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, neema yako na utawala wako, uzito wako utawale Jehova, huduma zao zikaweze kufunguka, ndoa zao zikaweze kufunguka, biashara zikaweze kufunguka, neema na kibali ishuke, neema na kibali itawale, neema na kibali itembee, neema na kibali inuke. Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Bwana wa majeshi, hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe. Wewe una Tembea juu ya anga hata usiku wakati tumelala. Bwana Yesu unaendelea kutembea hata usiku wakati sisi hatujui. Bwana Yesu unazidi kutembea nasi. Wengine wetu Bwana Yesu tunapojiangalia Jehova Shama na matendo yetu tuliyotenda, wengine tukaishi ndani ya matendo mabaya, wengine tulikuwa washerati wakuu, wengine tulikuwa wanyang'anyi wakuu, wengine tulikuwa walevi wakuu, wengine tulikuwa waovu wakuu, wengine tumezaliwa na familia ambazo hazina ukamilifu na utakaso mbele zako, lakini Baba umeturehemu, lakini Yesu umeturehemu, lakini Yesu umetupokea, lakini Yesu umetubeba kwa neema na mkono wako Baba. Ni nani aliye kama wewe Baba? Jina lako litukuzwe milele Baba. Yesu, wewe ambaye ni mwalimu wa kweli, tumeingia katika malangoni mwako, tunakusikiza katika malangoni mwako, tunakutamani utufundishe Baba. Yesu mwana wa Mungu, katika masaa haya na majira haya, fanyia mioyo yetu upelelezi Baba. Ikiwa kuna uchungu ndani ya moyo, ikiwa kuna roho hatuachilie, ikiwa kuna roho imetukwaza, ikiwa kuna vikwazo ndani ya mioyo yetu, naomba Jehova Shama, naomba wewe Ebeneza, katika jina lako Bwana Yesu, siku ya leo utembee nasi. Roho Mtakatifu ashuke, atawale katika ibada hii, alete ukombozi Bwana Yesu, alete ukombozi Jehova Shama, alete ukombozi kwa ndoa, alete ukombozi kwa familia, alete maelewano Yesu Kristo katikati ya wazazi na watoto wao, katikati ya waume na wake zao, katikati ya familia na majirani, katikati ya uongozi wa kila njia. Wewe Mungu wetu unastahili. Jehova, tumeingia mbele zako, jina lako litukuzwe milele. Ebeneza, ni nani aliye kama wewe Bwana? Unaweza kubeba mizigo yetu Jehova, hata bila kuchoka Jehova Shama. Ninajua kwamba kazi ya shetani anaingia afanyike mnyang'anyi kwetu, amenyang'anya mali ya watu wako Baba, amechukua vitu mingi za watu wako. Ebeneza, uko na mkono mrefu, mkono wako ni mkuu zaidi Bwana, na masikio yako yanasikia kwa umbali. Na kuomba siku ya leo Ebeneza, achilia neema ya utawala, achilia kibali cha utawala, fungua watu wako macho ya kiroho na macho ya sikio ya kiroho, hata miguu ya kiroho ifunguliwe, na kila minyororo ikaweze kukatika, na kila janga iweze kukubali katika jina la Yesu Kristo. Nimeingia mbele zako Ebeneza, ninakutukuza, ninakuinua Jehova, ninaita roho wenye utawala, ninaita nguvu zenye mamlaka. Rida rida shirima, in the mighty name of Jesus Christ, Lord my Father, King of glory. Tawala Ebeneza Mungu wangu, wewe ambaye ulimkubali Solomoni hata alipokuwa ni mtoto wa mpango wa kando, ukambariki na ukampa hekima. Wewe ambaye ulimpa Daudi kibali na uongozi na nyota, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulimbariki Samueli hata ikiwa mama yake alikuwa tasa, wakati alikuja mbele zako Baba, kitabu cha Samueli ya kwanza, Jehova akaleta petition mbele zako, uliweza kusikiza Jehova Shama, ukambariki kwa mtoto mfalme ambaye ni Samueli. Jehova Shama alivyofanyika nyota katika ndoa ile. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hata kama tunaonekana kuwa bure mbele zako Yesu, ninaomba leo tujaze. Yesu, ninaomba leo utembee nasi. Yesu, ninaomba leo uonekane kwetu. Yesu, ninaomba leo uishi nasi. Yesu, ninaomba leo maishani mwetu ufungue anga zetu Jehova Shama, ufungue neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayokwaza mtu ndani ya roho yake Jehova, ninaomba kwa jina lako Bwana, kurunzi lako limulike mioyoni mwetu, kurunzi lako liachilie mwangaza in the mighty name of Jesus Christ. Neema yako itawale Baba, neema yako itawale Yesu, neema yako itawale kibali. Hatutawahi kubali Yesu Kristo ndoa zetu zizame tukiwa tunaona. Hatuwezi kubali Yesu Kristo maisha yetu yazame tukiwa tunaona. Yesu, wewe ni Mungu wa urejesho. Yesu, wewe ni Mungu wa uzima.
Yesu, wewe ni Mungu mwenye utele. Yesu, wewe ni Mungu uliye na kibali. Yesu, wewe ni Mungu ambaye unatenda katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jireh, ninakuinua. Wewe ni Alfa na Omega, tangia mwanzo haujawahi shindwa, hata mwisho wake haujawahi shindwa. Najua kwamba Ebeneza Mungu wetu, kuna malango ukaribu kufungua, malango ya kuinua watu wako, malango ya baraka Jehova, malango ya kuangaza milele, malango yenye uzima na utukufu, malango yenye sifa nzuri, malango yafunguke Jehova Jireh. Asubuhi ya leo utawale milele. Wewe ni kimbilio wa uzima, wewe ni jemedari wa uzima. Jehova Jireh, malango ya uponyaji. Jehova Jireh, malango yenye nguvu. Jehova Jireh, malango ambayo mfalme ni malango ya kuinuka ulimwengu wa kiroho. Uangaze, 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 uangaze. Wewe Yesu ni nani kama wewe? Wewe Yesu ni nani wa kulinganisha nawe? Wewe Yesu achilia neema. Wewe Yesu achilia neema. Hii miili yetu ni ya kuchoka Baba, lakini tunaita Roho wako kulingana na kitabu cha Yohana Bwana 6 mlango wa 63, maandiko inasema Yesu Kristo, mwili unapewa nguvu na roho, na mwili hauna nguvu bila roho. Ninaomba leo ukaachilie roho, ukaachilie roho ya kifamilia, ukaachilie roho ya msamaha, ukaachilie roho ya upenyo kimaombi, ukaachilie roho na kuruzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita Ebeneza wetu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita Jehova Shama katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita mwingi wa rehema katika jina la Yesu Kristo. Ninakuita wewe Jehova, hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe. Jehova, ninaomba leo hii malaika wako washuke mahali hapa, malaika wako watawale kwa nyumba zetu, malaika watawale kwa biashara, malaika watawale kwa ofisi, malaika watawale kwa ofisi, malaika watawale kwa taaluma, malaika watawale kwa biashara, malaika watawale kwa maisha yetu, malaika watawale Yesu mwana wa Mungu katika nyumba zetu Jehova Shama, malaika walio na makaa ya moto katika jina la Yesu Kristo, neema yako na kibali Baba, wapite wakiwa na ufagio, wapite wakiwa na randa, wapite wakiwa na msumeno, wapite wakiwa na upanga, wapite wakiwa na moto wako, wapite katika nyumba zetu Baba, wapite juu ya watoto wetu. Ninaomba Bwana Yesu, malaika wapite kupita katika anga zetu Bwana, wasafishe anga za kiroho, wasafishe ndoa zetu, wasafishe biashara, wasafishe miguu yetu katika anga hii Yesu. Magonjwa yametabiriwa kwetu, wengine ni ugonjwa wa kansa, wengine ni ugonjwa wa ukimwi, wengine ni ugonjwa wa sukari, wengine ni ugonjwa wa presha, wengine ni ugonjwa wa saratani ya tumbo na kizazi, wengine ni ugonjwa wa migraine, wengine ni ugonjwa Yesu Kristo, hata wengine ni conditions ambazo haziwezi ondolewa na wanadamu, wengine wanatawaliwa na madhabahu ambayo yako na ufalme wa shetani. Yesu, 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 Ebeneza leo hii naomba katika nyumba hii Jehova, ni hekalu yako ya uzima, ni hekalu yako yenye nguvu, ni hekalu yako na utawala. Ninaomba Jehova Shama, ufanye maagano na watu wako, ubadilishe Yesu maagano leo. Jehova Jireh, Jehova Nisi, hakuna mwingine aliye kama wewe. Najua Bwana, kwa mapigo yako, kulingana na kitabu cha Isaya inasema kwamba Yesu Kristo, kwa mapigo yako tumepona, umetudunga sindano ya uzima. Ni nani wa kulinganishwa na wewe Jehova? Ninakuomba leo hii kila mmoja adungwe sindano ya uzima ndani ya mwili tukaweze kuokoka, ndani ya mwili tuweze kukombolewa, ndani ya mwili tupate uzima, ndani ya mwili tukaweze kukombolewa, ndani ya mwili Yesu Kristo, hiyo tiba ipatikane, hiyo uzima ipatikane. Wengine wetu tulihusika kwa ajali, naomba kwa jina lako Jehova ukaweze kupindua hiyo mifupa na mishipa, hata kabla ya maombi Bwana, watu wako wapone leo, watu wako wakuone leo, watu wako watembee leo. Natuma ulinzi mkuu na jeshi la moto kwenye barabara zote, kutoka sehemu za Nairobi, kutoka sehemu za Machakos, kutoka sehemu za Embu, katika sehemu zote nchi hii, sehemu za Kisii, Sehemu za Nakuru, katika sehemu za Uasin Gishu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakati watu wako wako barabarani wanasafiri kwa ajili ya ibada, wanasafiri kwa ajili yako Yesu Kristo, ninaomba leo ulinzi ufanyike juu ya anga, malaika wawe wamezunguka kila mahali, walinde wakiwa ndani ya magari, walinde wakiwa ndani ya magari, wengine ni kwa pikipiki na baiskeli. Naomba ulinzi juu yao, naomba ulinzi juu yao, naomba ulinzi juu yao. Ni jambo gani hili hauwezi? Ni jambo gani litakalo kushinda? Ni jambo gani ambalo limekuzidi? Hamna jambo lolote Bwana. Wewe ambaye uliumba dunia hii, Yesu Kristo, ukaweka misingi yake, ukaweka maji na ukatenganisha maji na nchi kavu, na hata Bwana bila nguzo bado kuna jua na bado nchi inaangaza. Ukaweka majira Yesu Kristo, majira yako vile yalivyo. Ni nani wa kulinganisha na wewe? Ni nani wa kulinganisha na wewe? Jehova Shama, Jehova Jireh, jina lako liabudiwe milele. Yesu mwana wa Mungu ni wewe tu, unaokota watu unawapea neema. Kweli Yesu, bila wewe wengine wetu tungekuwa wapi? Wengine wetu tungeheshimika na nani? Wengine wetu tungekuwa katika barabara gani? Yesu ni wewe tu unajua. Jehova ni wewe tu unafahamu. Jehova ni wewe tu unaelewa. Hata wakati wa mabaya na maovu, ninaomba Yesu mwana wa Mungu, neema yako itutoshe, kibali chako kitutoshe. Ni nani mzuri kama wewe Bwana Yesu? Wakati wengine tunatenda maovu mbele zako, lakini Bwana unavumilia nasi. Tunakuwa waasi mbele zako, lakini Bwana unavumilia nasi. Katika jina la Yesu Kristo, ni nani aliye kama wewe? Kwa unyenyekevu mkuu Baba, nimeshuka chini ya miguu yako, nimeshuka chini ya anga hii. Jehova Shama, Jehova Jireh, jina lako liinuliwe milele, jina lako liabudiwe milele. Taa ya miguu yetu, taa ya kutuongoza, taa ya kutembea nasi, taa ya kutembea na maisha yetu. Naomba Ebeneza kwa jina lako, naomba Jehova Jireh, naomba Jehova Ebeneza, naomba Mungu wangu Baba, wewe ni Yesu mwana wa Mungu, wewe ndiwe unajua Baba, mizigo yote unaifahamu, chuki zote unazifahamu, laana zote unazifahamu, kila mambo unayafahamu. Hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele zako. Wewe ambaye ni mwangaza Baba, wewe ambaye ni nyota ya asubuhi, wewe ambaye ni kibali kwetu, wewe ambaye ni nguzo zetu, ni nani anaweza kutuongoza bila wewe Ebeneza Mungu wangu? Ni nani ambaye angetufikisha mahali hapa isipokuwa ni wewe Jehova Shama? Yesu mwana wa Mungu, mapito ni mengi katika bahari ya Shamu. Najua mengi yameandaliwa, najua crocodile zimeachiliwa, najua nyoka zimeachiliwa, najua spider zimeachiliwa, najua sumu za kiroho zimeachiliwa, lakini Jehova unabaki kuwa Mungu. Oh Lord my Father, uliwaambia wana wa Israeli ya kwamba huyu mnamuona leo na haya mapito mnaona leo, hamutawahi pita kwa hayo mapito, nitazidi kusimama pamoja nanyi. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ulisimama na wana wa Israeli, hawakabaki peke yao Baba, tusibaki peke yetu Jehova. Hili kanisa ni lako Ebeneza, hii kanisa ni yako Bwana, unaijenga kwa agano lako. Watu wako wanabaki mahali hapa wakiwa wanakutafuta Yesu Kristo. Naomba ukaachilie neema ulioachilia kwa Ananias kwa miaka ile alibaki ndani ya kanisa tangia mume wake alipokufa, alibaki akiwa kwa uso wako. Yesu, ni nani kama wewe? Ninaomba ukaachilie neema, ninaomba ukaachilie kibali, ninaomba ukaachilie uwezo, ninaomba ukaachilie mamlaka, ninaomba ukaachilie utawala. Wewe Yesu unatenda mambo mema, wewe Yesu unachomoza jua asubuhi katika jina la Yesu Kristo. Yesu ukaweze kuchomoza jua katika maisha ya watu wako, katika maisha ya kanisa hili. Najua kwamba kuna stronghold ambao wamepangana Yesu mwana wa Mungu katika ulimwengu na katika maeneo haya, ili Jehova kupia watumishi wako, kupia hekalu lako Jehova Nisi. Wewe Bwana ninakutuma Bwana katika hekalu la mbinguni Bwana Yesu, wewe ambaye unastahili milele Baba, katika koti ya mbinguni Jehova, ninaomba kila allegation katika ulimwengu wa kiroho, kinyume na washirika, kinyume na wafuasi wa mwili wa Kristo, Ipinduliwe mara moja dadi, ikaondolewe. Yesu mwana wa Mungu, ni nani aliye na utawala zaidi yako? Ni nani aliye na fimbo ya moto? Ni nani aliye na mkono wenye upanga? Ni nani aliye na kichwa kinaona mbali? Ni nani anaona akiwa na hekima? Ni nani ambaye anaweza kutawala ulimwengu vile Yesu wewe ulitawala? Ni nani amewahi toka kwa wafu Baba Yesu? Kila wafu Jehova, kila kifo kilichotabiriwa kwetu, ikae ni kwa ajali, ikae ni wapi, Yesu mwana wa Mungu linaondoa. Yesu mwana wa Mungu linaondoa. Yesu mwana wa Mungu linaondoa. Yesu mwana wa Mungu linatoa. Yesu mwana wa Mungu linang'oa. Misingi yote nimeichungua leo, kila misingi ambayo si yako naichungua na kung'oa hiyo foundation in the mighty name of Jesus Christ. Natangaza adequate kwao katika nyumba zote za shetani, katika nyumba zote za kansa, katika nyumba zote za ukimwi, katika ulimwengu wa kiroho, katika nyumba zote za saratani, katika ulimwengu wa kiroho, katika nyumba zote za sukari na presha, katika ulimwengu wa kiroho. Yesu katika anga hii, Yesu katika anga hii, Yesu katika anga hii, naomba mafuriko ya Roho, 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 naomba mafuriko Yesu. Wewe Ebeneza Mungu wetu, unaweza kutawala mbali. Ninaomba ukapeane neema ndani ya watu wako Baba, hata wakipita katikati ya adui zao wakaweze kuwa wamefunikwa, wakaweze kuwa wamefichwa. Maana Yesu nasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu utaachilia neema kwa watu wako, utapeana nguvu mpya, watatembea na watawahi choka, watapaa kama tai, utawapa nguvu mpya. Ninaomba siku ya leo uachilie nguvu mpya. Ninaomba siku ya leo uachilie utawala mpya. Ninaomba siku ya leo uachilie roho mpya, roho wa kusonga mbele, roho wa kupenya Baba, roho wa kuangaza Yesu, roho wa kumiliki mali, roho wa kusonga mbele. In the mighty name of Jesus Christ. Yesu, wewe ni najua Baba, yeyote anayesimama mbele zako unabaki kuwa Mungu Ebeneza, unabaki kuwa Jehova Shama, unabaki kuwa Mungu mwenye kibali, unabaki kuwa Jehova Jireh. Wewe Yesu mwana wa Mungu, inatuma roho kwa familia zetu. Kuna uwezekano watu wamechoka, kuna uwezekano wazazi wamechoka, kuna uwezekano ndugu zetu wamechoka, kuna uwezekano katika mji huu kuna watu ambao wamechoka. Yesu, tembea na jeshi lako. Yesu, tembea na jeshi lako. Watafute, watafute wale ambao ni walevi, watafute, watafute wale ambao ni wesherati, watafute, watafute wale ambao ni wabaya, wamekataliwa na community, wamekataliwa na taifa, wamekataliwa na serikali. Hata Paulo hakuwa mtu mzuri, ulimpata akienda uharibifuni, ukampiga Yesu Kristo na macho yakang'olewa, ukamkomboa mwana wa Mungu. Na baada ya siku 3 Paulo akafanyika chombo. Kila nguvu zote za giza katika utawala wao, kila nguvu zote za giza katika maeneo ya kaunti hii, kila nguvu zote za giza katika maeneo nchi hii, in the mighty name of Jesus Christ, hizo nguvu zikapigwe mara moja, zikaweze kukosa uhai leo hii, na watu wako wakaachiliwe. Kila mashimo yaliyochimbwa, roho za watu wako wakaingishwa, na miayo zao za miguu yao, wengine ni fingerprint zao zikachukuliwa zikawekwa pale. Yesu, tutaishi mpaka lini? Tutaweza kutawaliwa hivyo mpaka lini? Na kuomba Jehova Jireh, na kuomba Ebeneza, na kuomba Mungu wangu, wewe ni Mungu ambaye unaweza. Jehova Shama, ndugu wetu watakufa tukiwaangalia, watakufa tukiwaangalia, wazazi wetu wataaga tukiwaangalia, waliotangulia kwa imani wamerudi nyuma. Yesu, unawaangalia, unasema kukipatikana moto, si huyo moto apatikane leo. Unasema pakipatikana moto Kusali kwa ajili ya familia yao, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya mamlaka na utawala. Yesu siwapatikane leo, Yesu siwazaliwe leo, Yesu siwaachiliwe leo. Ninaomba katika nyumba hii, unasema kwamba yeyote ambaye anakuja kwa madhabahu yako na anatumai kupokea, Yesu achilia neema kifedha, achilia kibali cha mamiliki, achilia kibali cha restoration. Yesu kaweze kuleta urejesho, maana maandiko inasema ule utawala wako Jehova, ile utawala yako my Father, glory, utaachilia glory yako, utukufu wako Jehova wa siku za mbele ni muhimu, ni wa udhamana kuliko wa siku za nyuma. Jehova ninakuita leo hii, Jehova ninakuita leo hii. Ni nani anaweza kutawala Baba? Ni nani anaweza kutawala Baba? Yesu, tumetambaa siku mingi, tumeishi bila kujua Yesu, tumeishi bila kufahamu. Ni mara ngapi tutakaa kwa ya Yesu? Ni mara ngapi tutakaa ndani ya matope? Ni lini tutaondoka ndani ya matope? Oh, mwana wa Mungu, wewe unajua maisha yetu, wewe unajua anga zetu, wewe unajua, unafahamu misingi yetu. Yesu, tunakualika leo, tembea na utawale kule ambako tulizaliwa. Wengine wetu Jehova Shama, familia zilifungwa na pale, madhabahu ilikatalia roho za watu wako, madhabahu ilifunga watoto na uzao wa tumbo hizo, madhabahu ilikataa, hautawahi waachilia. Wewe shetani ni muongo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mizimu ikapewe, hiyo makaburi ikapewe, hiyo roho ikuachilie, divination ikuachilie. Yeyote ambaye anakutawala leo hii, aachilie mawazo yako in the mighty name of Jesus. Wewe mwana wa Mungu Baba, tumekuona Bwana Yesu ukifufua watu Baba, tumekuona Bwana Yesu ukileta uhai Yesu ndani ya Lazarus Baba aliyekuwa amekufa siku nne baadaye Baba, ulipofika kaburini Yesu aliweza kufufuka tena. Tumekuona Bwana Yesu ukimfufua Jehova kupitia kwa mkono wako msichana wa Jairo. Yesu mwana wa Mungu, mwanamke Msamaria alipokutana na wewe maisha yake yalibadilika, hata kama ni kahaba. Yesu mwana wa Mungu, uliondoa ile kiu ya usherati, ukamfanya Bwana Yesu akawa evangelista, ukamfanya Bwana Yesu akawa anapiga kelele, watu wako wakakombolewa. Wewe Yesu ni nini kushinda? Paulo wakiwa ndani ya gereza, Yesu ulishuka pale kwa sifa, ulishuka. Naomba siku ya leo wewe Bwana Yesu, naomba siku ya leo wewe Ebeneza, naomba siku ya leo wewe Jehova Shama. Oh Jesus.
Wewe unaweza yote Baba. Yesu ni wewe tu Baba.
Ebeneza Mungu wetu, ni nani kama wewe? Ebeneza Mungu wetu, ni nani wa kulinganisha nawe? Hakuna yeyote Bwana Yesu wa kulinganisha na wewe tu. Wewe ambaye Bwana Yesu kwa nguvu zako Jehova ulisimamisha mvua Israeli kwa miaka 3.5 kupitia kwa mtumishi wako Elijah. Wewe Bwana Yesu mfalme ulimchukua Enoko. Yesu ni nani kama wewe? Oh Jesus, mwana wa Mungu, naomba utawale, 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 utawale. Mwana wa Mungu, naomba utawale, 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 utawale. Jehova Shama, leo hii ndoa za watu zikapone, biashara zikapone, mili yao ikapone, huyo ugonjwa itolewe ndani ya roho, itolewe kwa anga yako. Every spiritual dimension ikaweze kugeuzwa leo hii. Roho wa Bwana ashuke ndani yako, alete uhai na ukombozi. Roho wa Bwana anamtuma hata kwa wazazi wetu walio wagonjwa, hiyo mili ipokee uponyaji, upelelezi ufanyike kwa anga. Hiyo ugonjwa inafanya kazi gani? Hiyo ugonjwa ndani ya mzee, hiyo ugonjwa ndani ya mama, hiyo ugonjwa ndani ya ndugu zako, hiyo ugonjwa naipiga mara moja, hiyo ugonjwa naipiga mara moja, hiyo ugonjwa naipiga mara moja, hiyo ugonjwa naipiwe. Natuma radi ya damu ya Yesu Kristo, radi ya ukombozi, radi ya ukombozi, radi ya ukombozi. Bwana Yesu, natuma roho, natuma roho ya ukombozi, natuma roho ya uponyaji. Wewe ambao unaweza mambo yote.
Ndoa zetu zilizochukuliwa. Yesu mwana wa Mungu, ninakuita, hakuna jambo linaweza kukushinda, hata kama ni usiku Baba, hata kama ni mchana. Yesu, wengine wetu Baba, wana wa Mungu, tulizaliwa kwa madhabahu ambayo hatukuwa tunajijua Yesu, hatukuwa tunazifahamu. Na kuomba Yesu Kristo, na kuomba Ebeneza, na kuomba Mungu wetu, na tuma roho yako Baba katika familia zetu, na pia kila mpango wa kando, na pia kila aliyechukua ndoa ya moto, na piga hiyo madhabahu, na ipiga na damu yako, na ipiga na radi yako, hiyo madhabahu ipewe. Watu wako walilishwa vyakula ndani ya tumbo zao, wanaumia. Yesu Kristo, natoa kila sumu ya spider, natoa kila sumu ya nyoka, natoa kila sumu ya makogodaya, natoa kila sumu kwa ndoto. In the mighty name of Jesus Christ, kila sumu iliyoelekezwa kwako naielekeza kwa mwenyewe, naielekeza kwa mwenyewe, naielekeza kwa mwenyewe, naielekeza kwa mwenyewe. In the mighty name of Jesus Christ, kila mtandao ambapo ulitafutwa ukapatikana na ukakamatwa, ukaishi katika hayo mateso, ukaishi katika huo uchungu, leo hii ikiwa ni ibada ya ukombozi na uponyaji wa familia, naomba Roho wa Kristo atembee katika misingi yote, atembee katika anga hii. In the mighty name of Jesus Christ, Roho wa Bwana ashuke kwenu. In the mighty name of Jesus Christ, Roho wa Bwana akuongoze milele. In the mighty name of Jesus Christ, Roho wa Bwana aweze kutawala katika maisha yenu, neema na kibali kwa maisha yenu, neema na kibali kwa anga zenu. In the mighty name of Jesus Christ, kila maji machafu yaliyoelekezwa ndani ya tumbo yako, hiyo tumbo itolewe, hiyo uchafu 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 itolewe. Kila homoni za mwili wa mtu zilizotolewa zikafanywa zisifanye kazi, restoration, restoration, operation ifanyike kwa ulimwengu wa kiroho. Hiyo roho ya usingizi wa kimapepo itolewe kwako, hiyo roho ya mateso itolewe kwako. Roho ya kung'ang'ana kwa maisha, roho ya kuteseka na kurudi nyuma, roho ya anga yako kufungika, hiyo roho itolewe kwako katika jina la Yesu Kristo. Upate neema, upate kibali. Yeyote ambaye alifunga anga yako, hiyo anga yako na ifunguliwe. Yeyote alisema hutawaiendelea, anga yako ifunguliwe, anga yako ifunguliwe, anga yako ifunguliwe. Yesu, wewe ndio ufunguo. Yesu, wewe ndio ufunguo. Yesu, wewe ni tajiri wa kweli. Yesu, wewe ni uzima wa ukweli. Yesu, wewe unatenda mambo yote, ndani ya vyote unaweza Baba. Ninakuomba kwa jina lako Baba, ukaachilie neema, ukaachilie neema ya vipawa, ukaachilie karama Baba, ukaachilie karama siku ya leo, ukaachilie kibali my Father. Oh Yesu mwana wa Mungu, ukaachilie mwana wa Mungu katika vita za maisha, ukapigane Bwana Yesu kwa ajili ya watu wako, wafunguliwe Ebeneza, waachiliwe wawe huru katika jina la Yesu, katika neema yako Yesu. Ninakuita leo hii in the mighty name of Jesus. Yesu, nakuita leo hii in the mighty name of Jesus. Yesu, nakuita leo hii katika jina lako, wewe ambao unastahili. Angalia unyonge wetu, uondoe unyonge wetu. Yesu, tujaze na neema, tujaze na kibali, tujaze na nguvu zako, tujaze na utawala katika jina lako Yesu. Unastahili katika jina lako Ebeneza, unatosha katika jina lako Yesu. Ni wewe tu ulipigania Danieli, ukapigania Shadraka, Meshaki na Abednego, hata wakati waliambiwa wakaabudu miungu, Yesu ulisimama na wao na wakaamini kwamba Yesu, every dimension in the spirit, my Father, you are not demonic, but you are there, my Father, all the time katika watu wako. Asubuhi ya leo natuma roho, asubuhi ya leo Yesu, achilia roho, roho ya ukombozi, roho ya uponyaji.
Roho ya neema na kibali, roho ya kuinuka, roho ya kuangaza. Nani kama wewe Jehova Ebeneza? Kwa ufagio wa moto ninaomba kwa jina lako wewe, sabuni ya uzima, kwa damu yako Baba, leta ukombozi kwa damu yako Yesu, leta uponyaji kwa damu yako Yesu, leta urejesho kwa damu yako Jehova. Naomba kwamba Bwana Yesu, wewe unaweza mambo yote katika jina lako Baba Yesu mwana wa Mungu, katika kanisa hii Yesu ileva ukaweze kuinuka, ukaweze kuangaza, mtetee Bwana Yesu watumishi wote wanaotumika mahali hapa. Yesu mwana wa Mungu, wape neema na kibali, wape nguvu zako, wape ulinzi wako. Tawala, tawala, tawala Ebeneza, tawala kila mahali, tawala, tawala kimbilio la uzima, tawala, tawala mwana wa Daudi, tawala, tawala Ebeneza Mungu wetu, tawala, tawala Jehova Shama, tawala, tawala kimbilio letu ndani ya giza Baba Yesu mwana wa Mungu, nyosha mkono wako, tembea pamoja nasi ndani ya kifo Baba Yesu mwana wa Mungu, achilia uhai katika jina lako, roho pelelezi Yesu mtume Baba ndani ya mioyo yetu, alete uhai, alete urejesho kwa jina lako Yesu. Yesu mwana wa Mungu, Baba ninakuomba, achilia neema, achilia kibali. Yesu mwana wa Mungu, wewe unastahili sifa na ibada. Wewe Bwana Yesu, nyosha mkono wako, komboa watu wako kwa damu yako Baba Yesu mwana wa Mungu, tembea pamoja nasi katika safari hii. Nani kama wewe Baba? Wewe ni mwenye nguvu Baba, wewe ni mwenye mamlaka Yesu. Oh Jehova Jire, hakuna mwingine Baba, mahala popote Yesu, natuma moto wako, natuma moto wako, moto kwa anga hii, natuma moto wako, moto kwa familia, natuma moto wako, moto kwa makampuni, natuma moto wako katika maeneo yote kule north, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi pia, kwa jina lako Bwana, miraba minne ya nchi. Yesu tawala, nyoosha mkono wako katika nyumba zetu, nyoosha mkono wako katika maisha yetu, nyoosha mkono wako Yesu mwana wa Mungu, ondoa uharibifu, ondoa muulaji, ondoa mporaji. Yesu nakemea kila roho ya magonjwa, Yesu nakemea kila roho ya magonjwa, Bwana nakemea kila roho ya uchovu. Yesu ninaondoa kila roho ya giza katika jina lako. Ebeneza, Ebeneza. Wewe mwana wa Mungu ulimwambia Abrahamu hatamiliki mali. Achilia roho ya watu wako Baba, achilia hiyo roho kwa watu wako leo, achilia hiyo roho kwenye kanisa hili, achilia hiyo roho ya upenyo Ebeneza. Oh Yesu mwana wa Mungu, kila mmoja nenda mbele za Bwana utafute Mungu, naye anapatikana katika majira haya. Ingia katika anga ya kiroho, pigana kwa ajili ya familia yako, pigana kwa ajili ya watoto wako, pigana kwa ajili ya maisha yako, pigana kwa ajili ya kazi yako, pigana kwa ajili ya neema na kibali mbele za Jehova Shama. Oh Jesus, wewe unastahili Bwana Yesu. Baba ni wewe tu tunajua, wewe ni tumaini la maisha. Yesu mwana wa Mungu, watu walio mtandaoni, wengine wanalia Baba, ndoa zao zimevunjika, wengine wanalia Yesu, wanatamani kuwa kwa ndoa, lakini maisha yao yameharibika Bwana Yesu, lakini afya zao zimegeuzwa maifala, wengine waliuliwa, wengine wanaishi kwa uchungu. Yesu, ni nani kama wewe? Nimekuona ukiponya, nimekuona ukikomboa, nimekuona ukirejesha. Nani kama wewe? Wewe Jehova Shama, nani kama wewe? Wewe Ebeneza Baba, nani kama wewe? Yesu ninakuita Baba, ninakuita Mungu, ninakuita Baba, ninakuita kwa roho ile ngumu. Yesu geuza, geuza. Yesu badilisha yale macho ya uchawi. Yesu yakamatwe, Yesu yaondolewe. Kila macho ya uchawi yapofike mara moja, kila macho ya uchawi yapofike mara moja. Yesu mwana wa Mungu, natuma roho yako, natuma roho yako, natuma roho yako, natuma roho yako katika anga hii. Naachilia roho, naachilia roho. Kila mmoja nenda mbele za Bwana, tafuta Mungu maadamu anapatikana kama ayala ndani ya maji maenga, anapatikana Yesu, anapatikana Simba wa kabila ya Yuda.
Wakati Yesu Jehova Baba uliyetengeneza madhabahu yako Jehova Yesu, nakuombea ya kwamba tutakutafute Baba, wakati
Kibali na neema, nguvu, mamlaka, utawala ni yako wewe mwana wa Mungu, Simba wa Yuda. Baba, tunakuinua leo hii kwa haya madhabahu, tuko mbele zako. Tunajua Bwana Yesu hatuna mtu mwingine tutakayetoroka kwake. Yesu mwana wa Mungu, naomba ukaondoe kila popo aliyetumwa, naomba ukaondoe kila roho wa nyoka, roho wa spider, roho wa scorpion, roho wa vyura, roho wa hipopotamasi. Yesu ukaondoe kila roho ambazo zinaishi ndani ya watu zikaweze kutolewa. Wewe unastahili Bwana, tunakujua Baba, haujawahi shindwa, mtetezi wetu Baba, wewe unapigana vita, hatupigani vita wenyewe, ni wewe tu Bwana Yesu unapigana kwa ajili yetu, ni wewe tu Bwana Yesu unaona kwa ajili yetu, ni wewe tu Bwana Yesu unatufahamisha kwa ajili yetu. Hawa watoto wetu Baba, nimewaachilia mbele zako. Oh Yesu mwana wa Mungu, wengine hawafahamu, wengine hawaelewi, lakini Bwana Yesu wewe uko na uwezo wa kugeuza maisha yao, wewe uko na uwezo ya kuwatenda mema, wewe uko na uwezo wa kubadilisha maisha katika jina lako. Ebeneza Mungu wetu, Baba ninakuomba Yesu, ninakuita kila roho Bwana Yesu, roho Bwana Yesu, roho Bwana Yesu, roho Jehova Shama, hiyo roho ibadilishwe ndani ya maisha yetu, hiyo roho itolewe Baba, anga ikaweze kufunguliwa, anga ya maombi iachiliwe, neema na kibali chako Yesu mwana wa Mungu. Kila roho ya utawala ya kutesa watu wako, kila roho ya utawala ya kuleta makasiriko, kila roho ya utawala ya kuleta uchafu, kila roho ya utawala ya kuleta ndoto mbaya, wengine ni lesbianism, katika jina lako naomba Bwana Yesu, yeyote ambaye anakamata Baba kwa ajili ya lesbianism, Lord my Father King of Glory, tawala anga hii Bwana, ondoa watu wako kwenye sanduku la utumwa, ondoa watu wako kwenye nyumba ya utumwa, ondoa watu wako kwenye jela la utumwa, ondoa watu wako kwenye jela la mateso, ondoa watu wako mahali wanateseka, mahali wanahangaika. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni mwenye ukweli, wewe ni mwenye uzima, wewe ambaye unashinda. Naomba Jehova Jireh, oh Yesu mwana wa Mungu, wewe ambaye unafahamu popote ambapo ulienda ulitenda mema Bwana, ulitenda mema Bwana, ukaenda Yerusalemu, ukaenda Galilaya, ukatenda mema Baba, hata hapa leo tenda mema Bwana Yesu, tenda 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 Baba, tenda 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 Yesu, tenda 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 Ebeneza. Yesu mwana wa Mungu, naomba ukatende leo, naomba ukaonekane, naomba ukatende leo, naomba ukaonekane Yesu, ukaangaze ndani ya roho zetu, Yesu ukaangaze ndani ya masomo yetu, Yesu ukaangaze ndani ya fahamu zetu, ulete ukombozi, ulete uponyaji, neema na kibali, uwezo na nguvu, mamlaka na utawala. Yesu unastahili sifa na ibada uzirudi mbele zako. Ebeneza Bwana Yesu, Baba ninakuabudu Yesu, ninakuinua. Kila roho ya uharibifu iliyoachiliwa Baba kwenye vichwa zetu, kwenye macho yetu, kwenye anga zetu, hiyo roho Bwana Yesu, roho ya kung'ang'ana, roho ya kuteseka, roho ya kuhangaika, roho hiyo Bwana Yesu Baba ikatolewe, roho ya mateso Baba ikatolewe, roho ya magonjwa Baba ikatolewe. Ni shida gani Bwana Yesu ambayo hautomaliza? Yesu ninakuomba leo hii, Yesu nakuomba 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 leo hii, utawale milele Baba, utawale maisha yetu, utawale milele Baba, utawale anga hii, utawale anga hii. Ondoa kila kitambaa, ondoa kila kitambaa kimefunika anga hii, kitambaa cha usaha, kitambaa cha kilio, kitambaa mfalme ambacho ni chafu, hiyo kitambaa itolewe, hiyo nguo itolewe, hiyo roho itolewe, hiyo roho itolewe, hiyo roho itolewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa watenda kazi wa kanisa hili, natuma roho masaa haya na koroma na kubadilisha anga hii. Roho wa Jehova ashuke kwenu, Roho wa Bwana ashuke kwenu. Ninaashiria moto na roho, moto na roho, moto na roho ishuke kwenye anga hii. Yeyote aliyeingia kwenye haya Inaachilia roho itakayopiga mizimu, mizimu ipiwe, ipiwe pangoni, mizimu ipiwe, iondoe hizo nira, iondoe hizo yoka, zote zitolewe. Hiyo mawe mizito ambayo umeibeba itolewe kwa anga yako, itolewe kwa anga yako, itolewe kwa anga yako, itolewe kwa anga yako. Hiyo mvua inakunyeshea, hiyo maombi imechukuliwa, hiyo kipawa imeenda, irejeshwe leo hii. Hiyo kipawa imeenda, irejeshwe leo hii. Natuma moto kwa anga ya kiroho, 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 natuma moto kwa anga ya kiroho. Hautawahi kaa kwa hiyo familia na kuhamisha na roho yako. Hautawahi kaa kwa hiyo familia na kutoa na damu yako. Hautawahi kaa kwa hiyo familia na kutoa na fahamu zako. Hautawahi kaa kwa hiyo familia na kutoa kwa kishindo cha Jehova. Hautawahi kaa kwa hiyo familia. Ikuachilie mara moja hiyo madhabahu yao, ikuachilie mara moja hiyo madhabahu yao, ikuachilie mara moja. Familia ya pombe, familia ya ulevi, familia ya usherati, familia ya mateso, familia ya magonjwa, natuma roho kwa anga, natuma roho kwa anga, natuma roho kwa anga. Yeyote ambaye umeketi chini, simama kwa miguu yako, natuma roho kwa anga. Maombi haya na yachofya ndani ya damu ya Yesu Kristo na kupenya katika anga za vita za kiroho, nikiwa na nyundo ya Yesu Kristo, napasua majeneza, napasua anga hiyo familia na madhabahu yake. Roho hiyo ipiwe, roho hiyo ipiwe, roho hiyo ipiwe, roho hiyo ipiwe. Ni roho gani inatawala ndani yako? Ni roho gani inatawala maisha yako? In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Natuma roho ya kupiga mizimu, napiga hiyo mizimu. Wengine ni madhabahu ya uchawi yaliyokamata anga za kwenu, ukawekwa mahala pale, unateseka, unahangaika. Natuma malaika, malaika wa Jehova, natuma malaika, malaika wa vita, hiyo roho ikaondolewe, uondolewe kwa hiyo familia. Napiga misingi yake, nachimbua hiyo misingi, natoa hiyo misingi, natoa hiyo misingi, natoa hiyo misingi. Watu wa Mungu waachiliwe mara moja, watu wa Mungu waachiliwe mara moja, watu wa Mungu waachiliwe mara moja. Ninaanza vita za kiroho. Baharini wapiwe mara moja, baharini wapiwe na damu ya Yesu Kristo. Baharini vita ifanyike, baharini vita ifanyike, baharini vita ifanyike, baharini vita ifanyike, baharini vita ianze in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo roho ya baba yako, hiyo roho ya mama yako, hiyo roho ya babu, naipiga mara moja na kutoa ndani ya hiyo roho, na kutoa mara moja, na kuhamisha, na kuhamisha. Holy Ghost, natuma roho katika kila familia, natuma roho kwa kila familia. Ukombozi uanze mara moja, ukombozi uanze mara moja, ukombozi uanze mara moja. Holy Ghost, Roho wa Jehova, naweka misingi katika madhabahu haya, naweka misingi kwenye madhabahu haya, kuanzia kwa madhabahu hadi kule nyuma, parking ya magari, sarakasi zianze mara moja. Malaika watembee katika nyumba hii, malaika, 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 malaika. Napiga hiyo madhabahu, napiga hiyo roho, napiga hiyo madhabahu, ikapigwa mara moja. Hiyo madhabahu, madhabahu ya babu, madhabahu ya kujinyonga, kifo cha mapema, ipiwe mara moja, itolewe ndani yako, ipiwe mara moja, itolewe ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vita zianze, vita zianze, vita zianze. Hiyo kaburi inafunguliwa, hiyo kaburi inafunguliwa, huo moto unafunguliwa, hayo maji yamezuiliwa. Rabasharada rebarida darida shemarida karederia In the mighty name of Jesus Christ. Roho wa Bwana shuka, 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 shuka. Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka. Fanya upelelezi kwa mioyo ya watu. Roho shuka, Roho shuka, bomoa kila madhabahu. Roho shuka, Roho shuka, Roho, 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 Roho. Toa kila misingi isiyo yako. This place will be blessed today in the mighty name of Jesus Christ. Inaachilia roho kwa jina la Yesu. Inaachilia roho in the mighty name of Jesus. Viwango zenu zibadilike, viwango zenu zibadilike, viwango zenu zibadilike. Ni nani aliyekutesa? Ni nani aliyekufunga? Ni nani huyo alikataa? Yesu, ninaita pakapu ya mbinguni, ninaita pakapu ya mbinguni, ninaita pakapu ya mbinguni, ninaita pakapu ya mbinguni, ninaita pakapu ya mbinguni. Yesu mwana wa Mungu, peleleza mioyo ya watu wako, toa kila roho mara moja, toa kila roho mara moja, toa kila roho mara moja, na pia kila madhabahu ya simba ndani yako, madhabahu ya simba, madhabahu ya simba, naipiga mara moja, na pia kila madhabahu ya lioness and the lions wa ulimwengu wa kiroho, natuma roho ipige nyoka, itoe nyoka, itoe magonjwa, itoe scorpion, itoe kila roho katika maisha ya watu, itoe kila roho katika maisha ya watu. Nakemea hiyo roho, naipiga mara moja. Fire is on you now. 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 Misingi yao itolewe katika jina la Yesu Kristo. Misingi yao itolewe in the name of Jesus Christ. Watenda kazi wote wa hii kanisa Baba, natuma roho kwao, natuma roho kwao, roho ya huduma, roho ya kuwatenga na madhabahu ya kwenu kule mlikozaliwa. Watenda kazi, natuma malaika, shuka kwao mara moja, wakamatwe wote, watolewe wote, kila mahali walikamatwa, kila mahali waliwekwa. Natuma roho, natuma roho, natuma roho, natuma roho. Anointing ishuke kama moto, ishuke kama radi nyumbani kwenu, wapewe hiyo roho itolewe nyumbani kwenu, wapewe watenda kazi wa madhabahu haya. Roho iwatafute, roho iwatafute, roho iwatafute, roho iwatafute, roho iwatafute, roho iwatafute. Hakuna mtenda kazi atabaki alivyoingia hapa. Hakuna mtenda kazi atabaki akiwa amekamatwa. Kila roho ipewe, kila roho ipewe, kila roho ipewe, kila roho ipewe kwa msalaba, kwa msalaba, kwa msalaba. Napiga hiyo roho, naitoa ndani yako. Roho ya hasira, roho ya chuki, naitoa ndani yako, naitoa ndani yako. Holy Ghost. Yeyote aliyeketi chini, simama juu. Nataka kuita Roho wa Bwana wa ukombozi ashuke kwa maisha yenu. Roho wa upelelezi, roho wa upelelezi, mbingu na ifunguke, mbingu na ifunguke. Ninaachilia roho katika anga hii, mfunguliwe nyote mpaka ya moto wa mbinguni. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Kila miguu iliyofungwa iondolewe kwa kifungo, hiyo minyororo ikatike, hiyo mikono yao iwake moto mara moja, iwake moto mara moja, iwake moto mara moja. Inaita moto, inaita moto kwenye nyumba hii, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Devil worshiper, Illuminati na nguvu zao, majini, mapepo yakamatwe, watu waanze kucheza na roho. Roho ishuke juu yenu, roho ishuke juu yenu, roho ishuke juu yenu, roho ishuke juu yenu. Hakuna roho itabaki ndani yako leo hii. Roho yeyote iliyoachiliwa kwako na madhabahu ya nyumbani kwenu, in the mighty name of Jesus Christ. Remadakalatolozeka deribadika ya tarazia rakeidarimaranto reparidarikariteria remapantolozilate rekedelitarimania, in the mighty name of Jesus Christ. Natuma moto ndani yako, roho, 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 roho ya mateso itolewe kwenu mara moja.
Kuna ndoto mbaya itolewe kwenu mara moja. Ni mara ngapi utakuwa umekamatwa? Ni mara ngapi utaichikwa kifungo? In the name of Jesus. In the name of Jesus. Roho wa Bwana shuka mara moja, komboa watu wako, malaika wa vita, komboa watu wa Mungu, malaika wa vita, komboa watu wa Mungu. Yeyote anakuwinda katika ulimwengu wa kiroho akamatwe mara moja, akamatwe mara moja. Huyo mwanamke mchawi akamatwe mara moja, huyo mwanaume mchawi akamatwe mara moja, akamatwe kwa anga hii, akamatwe kwa anga hii, akamatwe kwa anga hii. I surrender them before you, Jesus. I surrender this altar before you, Jesus. Komboa kina mama, komboa wanarika, komboa vijana, komboa watu wako in the name of Jesus. Roho hiyo itawale, roho hiyo itawale, hiyo madhabahu na misimu yake ipewe mara moja, hiyo jeneza ikuachilie, hiyo roho, hiyo kansa, hiyo nimonia, hiyo presha, hiyo presha, hiyo presha, hiyo presha, hiyo presha ikuachilie, ugonjwa wa tumbo ukuachilie, kichwa inauma ikuachilie, hiyo mikono ikuachilie, hiyo madhabahu ikuachilie kwa jina la Yesu, ikutabike, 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 ikutabike. Yeyote ambaye aliandika jina lako kwenye madhabahu yale, Yesu mwana wa Mungu, natuma roho, kalamu yako na raba yako ifute, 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 jina lako lifutwe, jina lako lifutwe, jina lako lifutwe, jina lako lifutwe kwenye hayo madhabahu, jina lako lifutwe kwenye hayo madhabahu, jina lako lifutwe kwenye hayo madhabahu, kwenye hayo madhabahu. Yeyote aliye mahali hapa, Roho wa Bwana ndio huyo, ashuke juu yako, ashuke juu yako, alete urejesho, ashuke juu yako, alete urejesho, urejesho wa unabii, urejesho wa ualimu, urejesho wa injili, urejesho wa mali, urejesho wa kuinuka, urejesho wa kila njia. Hiyo roho itawale, hiyo roho ipenye, pasua kila anga. Wewe Roho wa Mungu, pasua kila anga, moto wake, moto, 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 Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Wengine wakamatwe kwa mikono yenu isafishwe, hiyo uchafu itolewe mara moja, itolewe mara moja. Fire is on you, fire, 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 fire. Ndiyo moto ishuke kwenu, hiyo moto ulipewa na Mungu ishuke kwenu, kanisa mzima ijazwe na moto, ijazwe na moto, ijazwe na moto, ijazwe na moto. Deliverance, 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 deliverance. Kanisa mzima ikombolewe, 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 ikombolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho, kila roho, roho ya ndoto mbaya, wanaume wa kimapepo, kila roho, roho ya presha, roho ya kansa, roho ya nimonia, ikamatwe, ikamatwe, hiyo roho ipiwe, hiyo roho ipiwe. Rabashantaramaganda Rabezirida Rabazontolozia Nakoletali Bazingayata Rimandelezi Karibaritaria Rabeletelezikayata. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Naita moto wako Bwana Yesu, wajaze na moto wa Injili, wajaze na moto wa neema, wajaze na kibali ndani yao, wajaze wote kwa jina lako, hata wale ambao wafahamu na wajui. Natuma moto na mafuriko katika madhabahu haya. Ninaachilia roho, ninaachilia roho, ninaachilia roho. Hiyo roho ishuke kwenu, ishuke juu ya kila mmoja, ishuke juu yenu, itawale hayo madhabahu, itawale biashara, itawale hiyo ugonjwa, itawale, itawale. Simba wa kabila la Yuda, penya kwa haya madhabahu, piga kila roho, toa kila roho, toa hiyo talaka, toa Kila roho, toa hiyo magonjwa, toa kila roho, toa hiyo usherati, toa kila roho, toa kila roho, toa kila roho, toa kila roho, uchawi wa kimabavu, hiyo roho itolewe kwa jina la Yesu. Hiyo roho itolewe, hiyo roho itolewe baharini, wakaachilie watu baharini, wakaachilie watu baharini, wakaachilie watu. Orima mama mama shemarida rida rida rakataritarima zatolomozikayata namagandare bashita rakoteria rimania ratalatalatalata rabarantolozika derikayata razia namakotemezikayata rameteria baritaria rapolotolozika namalangalazikayata. In the name of Jesus Christ, wewe Bwana unastahili, moto wako wake juu ya kila mmoja. In the mighty name of Jesus, ninaita roho, ninaita roho, angaze ndani yenu, hata kama hujawahi chazwa, hiyo roho itolewe, hiyo roho itolewe, hiyo roho itolewe, hiyo roho itolewe. Natoa roho ya mizimu, roho ya kushindwa, roho ya magonjwa, roho ya rejection, roho ya failure, roho ya inconsistency. Natoa hiyo roho ikose uhai ndani ya roho yako, ikose uhai ndani ya roho yako. Natuma power, natuma power, natuma power, spiritual power, spiritual anointing, spiritual favor, spiritual greatness. Hiyo roho ikutafute, hiyo roho ikutafute, hiyo roho ikutafute, hiyo roho ikutafute, hiyo roho ikutafute. Holy Ghost. Bwana Yesu, mfalme mwenye uwezo, ambaye unatenda mema na ulinzi wako ni wa juu. Natuma roho kwa kila mmoja na malaika saba washuke mara moja. Anga zenu zifunguke, anga zenu zifunguke, hiyo kitambaa itolewe, hiyo usingizi itolewe, hiyo mateso itolewe, hiyo roho itolewe. Natuma roho kwa anga hii, natuma roho kwa anga hii. Yesu, ni wewe uliye na uwezo. Natuma roho kwa anga hii, natuma roho kwa anga hii. Wewe Yesu ambaye unaweza, hao watu ni wako, hizi roho unazijua, unawafahamu kwa kila njia. Hiyo roho iko ndani yako, inafanya biashara gani? Hiyo roho naitoa kwa lazima, naitoa kwa lazima, naitoa kwa lazima. Hiyo roho si yako, hiyo roho si yako, hiyo roho si yako. Uligeuziwa roho kwa ndoto. Naingia kwa msitu wa mbinguni, nachomoa hiyo roho ndani yako. Naingia baharini ulikowekwa, nachomoa hiyo roho, nachomoa hiyo roho. Naita Yesu Kristo mwana wa Mungu, naita mamlaka yako na utawala kuanzia mbeleni hapa mpaka kule nje mahali magari yako, hata online saa hii. Roho wa Bwana ashuke mara moja, alete uhai ndani yako. Pokea roho ya upenyo, pokea roho ya ushindi in the name of Jesus. Wanaotamani kuzaliwa upya kiroho, natuma roho ndani yenu, vibration, roho wa kupenya kwa anga za juu. Natuma roho wa ulinzi mkuu in the name of Jesus Christ. Roho wa watu wa Mungu waliotangulia kiroho, natuma roho ndani yenu, natuma the spirit of fire, Holy Ghost. Hiyo roho ipenye ndani yenu, mainuke na mwangaze. Hautawahi kuwa tasa, tasa wa kiroho. Nimekataa leo hii, natuma roho, ninaita moto, ninaita fire, ninaita moto, ninaita fire, roho wa upenyo. Hiyo ukuta ichomeke, hiyo roho ichomeke, itolewe kwa mara moja. Hiyo ukuta ichomeke, moto uwake ndani yako, Holy Ghost. Hiyo moto ishuke, hiyo moto ishuke, yapigwe mara moja. Hiyo madhabahu ipigwe The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Itoe kila anga, itoe kila kitambaa cha maovu. Holy Ghost. Yesu ni wewe, nakuita Baba, nakuita Yesu, nakuita Ebeneza. Uko wapi Bwana? Roho yako iangaze, roho wenye kibali, roho wenye ushindi, roho ambaye ako na uwezo katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Roho wa Bwana atawale, Roho wa Bwana ashuke kwenu, Roho wa Bwana atawale, Roho angaze ndani yenu, hata ukikataa leo hii, huyo Roho ashuke, ashuke kama moto, ashuke kama moto. Napiga na radi, radi ya damu ya Yesu Kristo, napiga mizimu na radi ya power, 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 anointing. Napiga na radi mara moja, napiga na radi mara ya pili, napiga na radi mara ya tatu, napiga na radi mara ya nne, napiga na radi mara ya tano, napiga na radi mara ya sita na mara ya saba. Hiyo ukuta itolewe kwako, ianguke mara moja, itolewe mara moja, itolewe mara moja. Power ishuke kwenu. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Hiyo nguvu ipenye ndani yenu mara moja. Rabababababababa shataramaganda radalagalazoria nakatalaza ya tarimania naritaribarintarimaroto rakideribazika ya taramanishoria. In the mighty name of Jesus Christ. Yesu, wewe ulishinda ukatembea juu ya bahari. Hawa watu watembee juu ya bahari, hawa watu wapande anga ya juu, wapokee roho ya unabii, wapite anga ya juu, wapenye anga ya juu, wapenye anga ya juu. I unlock now every spiritual atmosphere, every spiritual dimension. Na achilia roho upenye kwa hiyo milango, na achilia roho upenye kwa hiyo milango, inaachilia roho upenye kwa hiyo milango. Every spiritual dimension ipewe mara moja ikuachilie. Every spiritual encounters ishuke juu ya roho yako, itawale maisha yako. Holy Ghost, Jehova Shama, Jehova Jireh, nani kama wewe Baba? Nani kama wewe Yesu? Mujazwe na roho in form of fire, na ita Holy Ghost, malaika ashuke na kaa kwenye mikono yake, mubatizwe na ubatizo wa moto. Holy Ghost, Roho tembea, tawala kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Ndio malaika nawaona kwa macho yangu wanatembea ndani ya mkutano, wanatembea, wanatembea. Hiyo roho ipige mara moja, ipigwe, itolewe kwako, hiyo mizimu itolewe. Ndio malaika, ndio malaika, kila mahali, kila mahali. Anointing, mafuriko ya roho, malaika tembea, tembea kila mahali, tembea kila mahali, tembea kila mahali. Ndio hiyo moto inashuka kwenu, ndio malaika. Touch, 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 touch. Bwana Yesu, shuka ndani yao, chomoa kila roho, toa kila roho. Malaika ndio hao, ndio malaika. Holy Ghost, Michael ndio hao, malaika wa vita, mutainuka kiroho. Anointing, ndio hiyo moto, moto wa unabii, moto wa roho, revelation, spiritual atmosphere, inuke na uangaze. Ndio hiyo roho, macho yako yafunguliwe. Wewe Paulo, hayo macho yafunguliwe, hayo macho yafunguliwe. Kila roho ya upofu itolewe mara moja, kila roho ya upofu itolewe mara moja. Malaika ndio hao wanapiga anga hii, anga hii wake mara moja. Ninaona malaika, malaika ni saba. Holy Ghost, hiyo roho ishuke ndani yako, itawale mara moja, ukombolewe na upone, urejeshewe mara moja, hautaweza kuimiliki. Hiyo moto, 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 naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto wa ukombozi, naachilia moto wa upenyo, naachilia moto, naachilia moto. Watu wa Mungu wakombolewe leo hii, natuma moto. Pokea vipawa na karama in the name of Jesus Christ. Vipawa za utajiri, vipawa za Kumiliki mali, vipawa za hekima, vipawa za ndoa, vipawa, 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 karama ziachiliwe, karama, karama, karama. Receive the power, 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 power. Yesu wajaze, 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 wajaze. Hata kama wewe wajaza, wajaze wote, wajaze, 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 wajaze. Anointing, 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 anointing. Mara saba, mara saba, mara 12. Hakuna yeyote ambaye utawezana na hiyo utawala. Hiyo roho ndio hiyo yashuka kwenu mara moja. Ndio hiyo roho, ndio hiyo roho, ndio hiyo roho, ndio hiyo roho, ndio hiyo power, ndio hiyo roho. Penya leo, ndio hiyo roho inaachilia kwa anga yako, ndio hiyo roho, ndio hiyo roho, ndio hiyo roho. Enda, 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 kimbia mbio, kimbia mbio, kimbia mbio kwa maisha yako, kimbia mbio, ndio hiyo roho. Anointing, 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 ndio hiyo roho inashuka kwenu, ndio hiyo roho, ndio hiyo roho. Kimbia mbio kwa ndoa yako, kwa biashara, ndio hiyo roho. A grace of speed, ndio hiyo power, ndio hiyo power. Kimbia mbio, kimbia mbio, kimbia mbio, kama nabii, kama mtume, kama mwalimu, kimbia mbio. Anointing, watu wachomeke mara moja, chomeka, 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 chomeka. Hiyo roho iko na moto ndani yako, ndio hiyo roho, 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 ndio hiyo roho. Re ba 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 ba, ra ba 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 ba, re ba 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 ba, re ba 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 ba. Hiyo roho iliyo ndani yako ambayo sio ya Bwana inaitoa mara moja. Jaza na roho, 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 roho. In form of fire. Natuma moto, natuma moto. Jesus, Jesus. Hawa watu nimetumika na wao kwa haya madhabahu, wajazwe mara moja, wajazwe, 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 wajazwe. The speed of grace, the speed of grace, the speed of grace, the speed of grace, the speed of grace. Ishuke kwa washirika, wajazwe na roho, roho ishuke kwako, roho ishuke kwako, watafute, watafute, wajaze, wajaze, wajaze. Na hiyo roho, 1 2, ndio hiyo roho, ndio hiyo roho, ndio hiyo roho, 3 4 5 6, ndio hiyo roho, 7 encounter a spiritual atmosphere. Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo, roho ndio hiyo inashuka kwenu mara moja, munainuka kiroho, pokea speed of grace katika kifedha, speed of grace. Hiyo roho inaachiliwa kwenu kama bullet za kiroho. Yesu shuka, Yesu tawala, Yesu shuka, Yesu tawala, Yesu tawala. Waguse sasa, waguse sasa. Touch, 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 touch. Neema niliyopewa na Jehova, nitafute mtu mahali hapa, hata kama umewahi jazwa, hiyo roho ikutafute. If you are ready to receive it, hiyo roho ishuke kwako. Pokea grace of speed, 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 speed. Hiyo moto ishuke kwa kila mmoja, wote wanaotumika kwa haya madhabahu wajazwe na roho leo hii. Holy Ghost, wajazwe upya na roho, wajazwe upya. Bwana Yesu wajaze, wajaze Bwana Yesu, wake kwa waume, wanarika wote, wajaze na roho. Toa hiyo roho iko ndani yao, weka roho yako leo hii, panda roho mpya ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Bwana Yesu, wewe unaweza mambo yote. Jehova tawala kila mahali. Hakuna yeyote atawezana na roho yako isipokuwa wewe mwenyewe. Watu hawa Bwana Yesu, nawabatiza na moto wa Roho, nawabatiza na moto wa Roho kwa tumbo zenu za kiroho. Hiyo roho itoke kwa madhabahu, ingie ndani yangu, ingie ndani yenu. Holy Ghost, Mvua ya mafuriko ya Roho ishuke kwenu leo hii, watu wakombolewe, wajazwe na Roho. Hiyo roho itolewe ndani yako. Fire, fire, fire! Ninaita moto juu yako, maana Yesu anasema walijazwa na roho ya moto waliposhuka. Shuka Yesu, wajaze na moto. Hiyo moto ishuke mara moja, macho ya kiroho yafunguliwe, anga za ndoto zifunguliwe, anga za ndoto zifunguliwe, kila mahali ufunguliwe. Uliitwa kufanyika nabii, uliitwa kufanyika mtume, lakini kwenu wamekataa. Hiyo madhabahu ninaipiga, hiyo roho ninaitoa in the name of Jesus Christ. Hiyo roho ninaitoa, hiyo roho ninaitoa. Holy Ghost, kusanya, kusanya, kusanya kila roho na madhabahu yake, kusanya, kusanya, kusanya kila unajisi na madhabahu yake, kusanya, kusanya, kusanya kila magonjwa ya kansa, kusanya, kusanya, kusanya kila pneumonia na arthritis, kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya mateso kwako, kusanya, kusanya, kusanya kila roho ya chuki kwako, kusanya, kusanya, kusanya kila kushindwa kwa maisha yako, every spirit of divination, kusanya, kusanya, kusanya kila sura iliyobadilishwa, kusanya, kusanya, kusanya kila aina ya failure in the name of Jesus Christ. Kusanya, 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 zika ndani ya moto wa damu yako Bwana Yesu, kachome katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe Ebeneza Mungu wetu, nimekuja mbele zako, ninakushukuru, ninakuinua. Baba uabudiwe, Mungu uinuliwe. Hakuna Mungu aliye na nguvu na utawala kukushinda. Nawaombea wote walio mahali hapa, wote walio njiani. Yesu, natangaza hakuna ajali kwao, hakuna kifo kwao, na hakuna maumivu kwao. Yesu, nakuita utawale na ulete ulinzi wako, na ulete ukombozi, na ulete uponyaji. Mwana wa Mungu, ninashukuru sababu yote tuliyoyatamani yametendeka kwa neema na kibali chako. Wewe Bwana ambao unastahili sifa na ibada na ulinzi wako wa hali ya juu, kashuke juu ya watu wako, lete Bwana Yesu neema na kibali. Ni kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru. Amen.